Mambo manne ambayo yataweza kumfanya huyo mwanaume akae na wewe kwa muda mrefu tena sana. Heshima ni number one. Ikiwa hauna heshima kwa mwanaume wako, then sidhani kama utaweza kaa na huyo mwanaume ambaye uko na yeye kwa saa hii. Unapata mwanaume anajituma, anakufanyia almost everything, but you lack respect. Haumheshimu hata kidogo. Unafanya mambo yako pale kwa nyumba bila ya kumconsult. Unaweza hata mkawa mnatembea na yeye kwa barabara, alafu anakuuliza kitu ama anafanya jambo fulani, unarukia tu, unaanza kumkosoa mbele ya watu, mbele ya marafiki zake. That is total disrespect, na hakuna kitu ambacho mwanaume huchukulia serious kama respect. If you don't show him respect, then hauwezi ukakaa na huyo mwanaume. I'm telling you, no matter what, hata akuwe saa hii anakuonesha kuwa anakupenda, but if you lack respect, I'm telling you, he's just using you. This is a free advice. Ikiwa uko na mwanaume na anakuonesha mapenzi na wewe on the other side unamuonesha total lack of respect, yani you disrespect him. This one I can give you for free. Anakudinya tu na huku anatafuta mtu ambaye atamuonesha ile respect ambayo anataka, na the moment atapata huyo mtu ambaye atamuonesha hiyo respect, then boom, amekuondokea. Number two, peace. Mwanaume ataketi na atalala mahali ambapo anapata peace. Ikiwa unamuonesha respect but you don't give him peace, still atakuacha, still atakuondokea. Ama anaweza akabaki anakaa na wewe, lakini unaona all of a sudden msee ameanza kukuja kwa nyumba late, haikukuwa ni kitu ya kawaida. All of a sudden ameanza kuonesha vitu zingine ambazo si za kawaida. Jua kuwa kuna mahali ambapo anapata hiyo peace ambayo umekataa kumpatia. So if you show him love, if you show him peace, give him peace, show him respect, you're good to go. Number three, it's love. You can give him peace, you can show him respect. Most men actually don't care whether you love them, but if you show him respect, then love comes automatically. If you give him peace, then love comes automatically. Number four, good sex. If you are able to give him good sex, good sex, I'm telling you, good sex, good sex, good sex. Sex in the morning, sex in the evening, sex afternoon. Kamua him kabisa, ile design yenye hawezi akafikiria mahali pengine. Alafu ya mwisho, submitting woman. If you are a submitting woman, your man will forever be with you. Kama wewe ni mwanamke ambaye unaweza submit, na kusubmit hakumaanishi kuwa ukuwe slave. Hapana, kusubmit it's a way of showing your man kuwa he can rely, he can depend, he can always love and care about you. Thank you for watching. See you in my next video.